Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Ni mara ngapi unakula maembe? Na ni mara ngapi umekuwa ukimaliza kula maembe unatupa kokwa lake? Ushawahi kufikiria kama kokwa la embe linaweza kuwa na msaada wowote kwako? Sasa mara baada ya kutazama video hii mpaka mwisho utakuwa unafikiria mara mbili mbili kabla hujafanya maamuzi ya kutupa kokwa la embe. Embe ni moja ya tunda maarufu duniani kote. Licha utamu wake, lakini pia tafiti za kisayansi zimethibitisha kuwa embe lina virutubisho muhimu kwa afya. Si tunda la embe pekee, pia maua yake, magome ya mti wa mwembe pamoja na kokwa lake yana virutubisho muhimu kwa afya na unaweza kuyatumia kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Ni kawaida kwa asilimia kubwa ya watu kula embe na kutupa kokwa lake kwa kuliona halina faida yoyote. Hapa nataka nikupe sababu ambazo zinaweza kukufanya usiwe unatupa tena kokwa la embe baada ya kumaliza kula tunda lake. Kokwa la embe lina faida kadhaa kwa afya kama ilivyo kwa tunda lake. Unaweza kulitumia kama tiba matatizo mbalimbali ya kiafya. Kokwa la embe unaweza kulitumia kwa kulikausha na kulisaga kisha kutumia unga wake kwa kuchanganya kwenye vyakula au vinywaji unavyotumia. Pia unaweza kulisaga bila kulikausha na kutumia ujiuji wake. Vile vile unaweza kutumia mafuta yake baada ya kulikamua. Unashauriwa hasa kutumia kokwa la embe bichi kwa sababu linakuwa bado ni laini kuliko kokwa la embe lililoiva linakuwa ni gumu. Kama nilivyotangulia kusema, kokwa la embe kama ilivyo kwa embe lina virutubisho na viondoa sumu mbalimbali muhimu kwa afya. Hizi ni faida za kiafya ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kutumia kokwa la embe. Husaidia kukuza nywele na kuzuia mvi. Baada ya kusaga kokwa, unapaka kwenye nywele, husaidia kuzifanya nywele kuwa na mng'ao wake wa asili na kuziimarisha zisikatike ovyo. Pia unaweza kuchanganya ujiuji wa kokwa la embe pamoja na mafuta ya haradali, kisha yaache juani kwa siku kadhaa kabla ya kupaka kichwani ili kupata matokeo mazuri. Tiba ya kuharisha. Tumia kokwa ambalo limekaushwa vizuri na kusagwa kuwa unga unga. Tumia unga unga wake kwa kuchanganya na chakula au kinywaji chochote, au tumia gramu 1 mpaka 2 za unga wa kokwa kwa kuchanganya na asali. Ni kinga ya magonjwa ya moyo. Matumizi ya kokwa la embe kwa kiasi husaidia kukupunguzia hatari ya kupata magonjwa ya moyo na matatizo ya shinikizo la damu. Huimarisha afya ya ngozi. Tafiti zimeonyesha kuwa kokwa la embe ni moja ya kipodozi kizuri cha kufanya ngozi yako kuwa na unyevunyevu wakati wote, kuzidi hata losheni zilizopo madukani. Husaidia wenye tatizo la kisukari. Kula kwa kiasi kokwa la embe, tafiti zinaonyesha inasaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu kwa kupunguza kiwango cha sukari kinachofyonzwa kwenye damu kupitia utumbo na ini baada ya kula. Tiba ya chunusi. Kokwa la embe unaweza kulitumia kutibu tatizo la chunusi kwa kusaga kokwa la embe na kuchanganya na nyanya, kisha mchanganyiko huo utumie kupaka usoni. Mchanganyiko huo husaidia kutibu chunusi, kuondoa wekundu kwenye ngozi na kuondoa makovu ya chunusi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.